Crazy Rocket now available on PMBet.
Jamani, salama? Mko vizuri? Habari ya hapa? Asante. Mimi nikiwauliza majina nadhani mko wengi, lakini naomba niwape mimi leo zamu, nitawauliza siku nyingine. Mimi naitwa John Joseph Mwanambuke. John Joseph Mwanambuke ni mgombea ubunge jimbo la Meatu kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, ambaye hivi karibuni kama mtakumbuka vizuri, mimi ni miongoni mwa wale ambao majina yao yamekatwa ama hayajarudi. Sasa pamoja na maneno haya, leo nimepata fursa baada ya makaribisho mazuri, nimepata fursa ya kuja kuwasalimia hapa ndugu zangu na viongozi wetu wa CHAUMMA. Sasa nimezungumza kwa mapana sana na ndugu yangu naibu katibu mkuu, ndugu yangu Mheshimiwa Kigaila, lakini nikapata fursa ya kubadilishana machache pamoja na ndugu yetu Mheshimiwa katibu mkuu, ndugu yetu Salum Mwalimu. Sasa pamoja na mambo hayo, nadhani kwa leo majadiliano mengi tumeyafanya, lakini kubwa sana ambalo tuna naweza nikawadokeza ni juu ya mustakabali mzima wa mkoa wetu wa Simiyu. Na kama mtafahamu, huu ni mwaka wa uchaguzi. Hilo ni takwa la kikatiba, si ndivyo jamani? Sasa kwa sababu ni takwa la kikatiba, hakuna namna yoyote ya kuweza kulikwepa. Lakini zaidi ni wajibu wetu sisi kama wadau wa siasa kuweza kujipanga na kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri kwa kadri ambavyo tumejipanga. Lakini pia nisisitize tu, nitafanya press, nitazungumza na ninyi mapema siku chache zijazo, mara baada ya maswala fulani fulani kukamilika, nitazungumza na ninyi, nitazungumza mengi, tutafunguka zaidi ili Watanzania wajue, ili dunia ijue, ili wanameatu na Simiyu kwa ujumla wajue, si ndivyo jamani? Lakini mwisho niwashukuru sana viongozi wangu kwa mapokezi mazuri na makaribisho yenu mazuri, na mimi naamini kwa niaba ya timu yangu yote, kwa niaba ya wanameatu, kwa niaba ya wanasimiyu, hatutowaangusha Watanzania wote, kwa sababu jukumu tulilonalo ni kuhakikisha swala la maendeleo linasonga mbele, kila mmoja kwa namna ambavyo anaweza, kwa sababu kila mmoja amejaliwa kipaji chake na kila mmoja amepewa kipawa chake cha kupata chochote anachotakiwa kupata. Kwa hiyo baada ya kusema hayo mafupi, niwashukuru sana, lakini vinginevyo niwatakieni kila la heri katika majukumu yenu. Asanteni sana. CCM ama chama chochote cha siasa kwanza ni wanachama, madaraka mengine baadaye. Lakini nimezungumza title kwa mapana kwamba mimi nilikuwa mgombea ubunge jimbo la Meatu kupitia Chama cha Mapinduzi. Lakini pia nikaongezea kwa kubold vizuri kwamba ni miongoni mwa wale ambao majina yao hayakurudi. Sasa kwa sababu gani? Nikasema basi tutazungumza wakati mwingine. Lakini naitazamaje Simiyu kwa ujumla? Simiyu ni mkoa ambao una wananchi waelewa, wanajua kuchanganua mambo, lakini wanajua kusikia na wanajua kuelewa. Isipokuwa naitazamaje zaidi, tusifilisi kikao kinachofuata, tutazungumza kwa mapana na Watanzania na dunia ielewe kwamba tunazungumza tukiwa tunamaanisha nini. Hapo kwangu hapa haimaanishi kwamba nimo au sipo, sijasema. Lakini hiki ni chama cha siasa kama vyama vingine ndani ya nchi. Lakini utakumbuka kwamba mwaka 92 nchi yetu ilianzisha mfumo wa vyama vingi. Sasa kwa tafsiri hiyo, mimi kuonekana CHAUMMA si dhambi, kwani CHAUMMA wakionekana CCM ni dhambi. Kwa hiyo kuonekana kwangu hapa sijasema mimi kwamba mtiki kwamba nipo au sipo, si unaelewa? Lakini uvumilivu uliosemwa na katibu mwenezi wetu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Makala, Ni kweli, kwa sababu chama si mtu binafsi. Chama ni taasisi ya watu na ni taasisi ya wanachama. Sasa kwa mantiki hiyo au kwa maana hiyo, haina maana kwamba mimi kuja kuwasalimia CHAUMMA na mimi kuitwa kusalimia CHAUMMA ndo niseme nimekinzana na alichokisema yeye. Sasa haya mengine nimesema tukifanya press next time basi tutazungumza kwa mapana zaidi. Miongoni mwa vyama vyetu vya siasa katika nchi yetu CHAUMMA kipo, lakini pia miongoni mwa chama rafiki ambao nafikiri wana sera zinazoendana na katiba yetu ya nchi, lakini pia wana sera zinazoendana na matakwa ya Watanzania ni CHAUMMA pia.